Bongo Trendy TV.
Mimi naomba tutoe pongezi kwa TMA ya Tanzania Music Award. Mama amepiga mwingi sana.
Yeah.
Nowadays kuna tuzo, lakini kumekuwa kuna kasoro nyingi sana ambazo kuna baadhi ya wasanii wanaenda public katika mitandao ya kijamii kutoa baadhi ya dosari. Kwako wewe kama mdau wa muziki na mwanamuziki nguli kabisa, ni sawa kwa wasanii kutoa kasoro ya tuzo hadharani wakati kuna nafasi ya kuweza kuwafuata wanakamati walioandaa nominees?
Mimi kwa mtazamo wangu, ujue sawa, tuzo ni kitu kizuri sana, kinaongeza chachu, lakini wewe kama mwanamuziki au msanii usitoe power yako kwenye kitu chochote, iwe ni tuzo, iwe ni shows, iwe ni rotation kwenye radio, iwe ni attention. Usitoe power yako ukaipa kwenye kitu kingine chochote kile, kiwe kitu chochote. Kwa hiyo naweza kuona watu wamekasirika, wengine wamepanic, wamefanya nini. Sasa kwa nini una panic? Unajua, kwa sababu kama wewe umepewa kipaji ama umepewa talanta fulani ambayo jukumu lako ni kuishare kwa dunia, vitu vyote vitakavyokuja huko mbele havitakiwi kuwa na nguvu kubwa sana ya kukutoa wewe kwenye mlengo mkuu. Watu wametoka kwenye maisha ya chini kabisa, watu wengine walikuwa hawawezi hata kujimudu wenyewe, lakini umefika mahali unaweza kusaidia hata familia yako, unaweza kutengeneza ajira. Kwa nini unachanganyikiwa na sisemi kama tuzo ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa, lakini kwa nini ikutoe kwenye focus? Kwa hiyo ni jambo la kushukuru ukiweza kuwa recognized ukaonekana, jambo la kushukuru. Usipoonekana basi zipo namna nyingi sana za kuonekana, unajua, na za kufikisha ile kipaji chako ambacho unacho, kukifikisha kwa walengwa wako.
Lakini pia Ben Pol ni moja kati ya wasanii ambao wametupatia wasanii wengine kwenye Bongo Flava. Wise, kwa mara ya kwanza ulitutambulisha wewe. Ben Pol, umesitisha kutuletea wasanii wengine kwa maana ya labda umekuwa disappointed na kitu fulani, au tutegemee kuna msanii ambaye anakuja kutoka kwako?
Mimi kwa upande wangu kutoa nafasi kwa wasanii, nafanya hiyo kitu kama sehemu ya maisha yangu. Unaona, wengine wanawezekana labda wasiseme wao, lakini nimekuwa nafanya kama freestyle. Kama naweza kukurudisha nyuma, ukirudi miaka 5 ama 6, ukienda YouTube utakuta kuna video niko na Abby Chams anapiga piano, mimi naimba. Unaona, na niliona uwezo wake nikaenda kwao, nikarekodi ile video, nikaweka kwenye social media. Baadaye marehemu Ruge akatutafuta, akaniambia mlete, mtafute, afanye interview, aende kufanya naye show. Kwa ilikuwa show ya Saida Karoli kama sikusei, and then boom boom boom, baadaye amekuwa mkubwa. So hiyo, and then nakumbuka pia kwa mara ya kwanza Kusa amefanya interview ya kwanza kwenye radio, ni mimi nilimpeleka XXL. Unaona? Kwa ni vitu nimekuwa nafanya bila formula maalum, unaona? Juzi nilikuwa na Young Lunya, alikuwa ananikumbusha, mimi nilikuwa hata sikumbuki kwamba nilimpigia chorus kwa Mesen Selekta miaka sijui 8 sijui 7 iliyopita. Unaona, alinikuta nafanya chorus ya Chidi Benz, akaniomba nikamfanyia chorus, na yeye aliniambia kwamba ilimuongezea confidence sana kitendo kile, sikumchaji, nilikuwa simjui kabisa na nini. So ni kitu nimekuwa nafanya bila kuwa na, yani bila kusema kwamba sasa mwaka huu nitafanya hivi. Na ilitokea pia Wise alikuwa kwenye mfumo wa namna hiyo, labda pengine alipata favor zaidi sababu tulikuwa tunaishi nyumba moja na nini, tunakula chakula kimoja, tunapanga mipango kwenye meza moja, lakini ni kitu nimekuwa nafanya na bado nafanya. Wengine watasema wenyewe, wengine it's a lifestyle kwangu mimi. Na sasa hivi I have a studio, watu wengi wanakuja kurekodi pale, wengine wamerekodi pale albums na maalbums, wasanii wapya. Unaona, mtu haulipi umeme wala haulipi sijui nini. Nasema okay, studio hiyo. Mimi nilikuwa na struggle kupata studio wakati naanza muziki. So nimeweza kutengeneza studio. Watu wa rekodi, unaona? Yeah.
Kuna kipindi ambacho tulikuwa tuna enjoy battle lako na Jux lile la utani, na Kuchana ni moja kati ya ngoma kali ambayo hatuwezi kuisahau, mlitu bless kwenye Bongo Flava. Lakini pia Chemistry yako na Darasa bado tunatamani kuiona kwa sababu tulienjoy sana. Kuna project zozote kati ya Ben Pol na Darasa, lakini pia Jux na Ben Pol, ule utani wao vipi, tushamalizana au battle itakuja tena?
Hatujamalizana na wote ni ndugu zangu, tunaongea sana, tunakutana majumbani, wapi, tunasikiza nyimbo, tunashauriana ipi itoke, unaona. Na vitu vingi mnavyoviona zinavyotoka tunakuwa tumesha preview, tumeshauriana, tumebishana hapa na pale kama familia. Na kuhusu kufanya kazi ni ipo mipango, vipo vitu ambavyo sijajua kama naweza kusema ama bado ama, lakini ni watu ambao kweli tunaongea mara nyingi sana na tuna vitu vingi sana ambavyo viko kwenye pipeline. Labda vitu vikiwa tayari kushare tutakuja kushare.
Okay, sawa. Maybe your next ngoma ambayo tutakuwa ni featuring ni uko na Diamond, kwa sababu kuna picha ulishare huko Zanzibar, Stone Town pale, yuko Diamond, yupo Zuchu, yuko na mzungu mmoja hivi anaimba Kiswahili Swahili kutoka French, anajitahidi sana. Nilibahatika kusikiza ngoma yake. Kuna project kati yako na Diamond ambayo iliwapeleka kule Zanzibar.
Ile ilikuwa sio project yangu. Ile ilikuwa ni tulikutana kwenye hustle, kwenye hustle. Yeye alikuwa anafanya kitu kingine na mimi nilikuwa nafanya kitu kingine. Mtu tu akaja kuniambia, bwana, ndugu zako wako hapa. Nikasema okay, ngoja nichungulie. Kuchungulia ndo nikawakuta pale na nini. Akasema vipi bwana, unafanya nini na nini? So ilikuwa hivyo, yani ilikuwa sio kama labda tumetoka pamoja, tumesafiri, tumeenda, hapana. Tulikutana kwenye mimi nilikuwa nimeenda kwenye mambo mengine, nilikuwa nimeenda kukutana na waziri wa uwekezaji Zanzibar, waziri wa uchumi na uwekezaji. Yeye nadhani alikuwa na vitu vingine. So ndo tukakutana huko.
Ben Pol kwa sasa hivi yuko kwenye mahusiano, na kama yuko kwenye mahusiano, anytime soon tunaweza tukaonyeshwa mapenzi yake hadharani kama ilivyokuwa mwanzo?
Kama niko kwenye mahusiano ama sipo?
Yeah.
Sijui kama hiyo information inaweza kumsaidia mtu kusema ukweli, lakini
No, kwa mfano mimi niko inspired sana na unavyo expose mahusiano yako. Mimi kama mimi. Naamini watu wengi sana wako kama mimi. So inaweza ikasaidia.
Ujue yani frequency za binadamu haziwezi kufanana. Mimi naweza kusema mtu asiwe inspired na mahusiano yangu, asiwe kabisa. Kwa sababu
Kwani status yako iko vipi? Iko single au kuna mtu?
ndo nafikiria kama nikisema itamsaidia mtu shabiki.
Tufanye inatusaidia sisi tunaosikia hapa.
No, Vijana wenzio. Nadhani haitamsaidia mtu. Yaani haitamsaidia kitu chochote, haitasaidia popote. Lakini napenda kusettle, unajua? Napenda labda muda ukifika vitu vitakuwa.
Kitu gani umejifunza juu ya kuweka mahusiano public?
Kuweka mahusiano public, hasara ni nyingi kuliko faida.
Eh?
Yeah, kuweka mahusiano public, yani hasara ni nyingi kuliko faida.
Okay, maybe ukimpost kuna wakati fulani nakumbuka wakati una post ex wako. Sio kwa baya, nataka tu niishie hili swali. Ulisema ulikuwa unaona DM za wasanii mix utani kidogo kina Harmonize, naona DM zako. Hii imekufanya pia kuhofia ndugu zako wasanii wasirushi ndoani zao katika bahari ya mpenzi wako, maybe kumuiba.
No, hapana. Mimi siamini sana kwenye kuiba na kutokuiba, lakini watu, unajua kama unapenda sana kushare mahusiano yako alafu yanaenda vizuri au mna furaha na nini, ujue ni nature ya binadamu. Watu wengi, bahati mbaya sana, watu wengi wanapenda sana vitu vizuri viharibike, aidha labda kwa sababu ya maumivu wanayopitia wao au maumivu wamewahi kupitia huko nyuma au experience za maisha, unajua zile. Kwa hiyo kuna namna tu, yani watu wanapenda sana vitu vizuri viharibike. Ndio maana wanasemaga watu wanapenda kusema kwamba usishare sijui kipato chako, sijui usipige picha na hela, sijui usifanye nini, kwa sababu wakati mwingine yani ni it's a human nature. Sio watu wote ama sio wengi watapenda kuona vitu vizuri vinashamiri kwenye screen, kwenye social media, vinapendeza. Watu wengi inaweza ikawa inawa irritate, alafu wakawa unajua na maombi yao na dua zao na nia mbaya. Wakati mwingine kama wewe mwenyewe uko stable, umeamka zako sio hujasali, hujamuomba Mungu wala nini, mtu kapiga dua lake au kasonya zake huko kasema kitu, boom, kimekupata, kimekuangusha, kwa sababu wewe mwenyewe labda ulikuwa hauko thabiti, unaona. Kwa hiyo I think ilikuwa salama Bora watu wasijue unavyo move, yani especially kwenye mahusiano.
Ili tukuache uende ukapumzike, Ben, tuambie project inayokuja, kama ni EP, kama ni album au single.
Kwa sasa hivi kuna mazungumzo na record label ambayo ni ya nje, na kwa hiyo vitu vingi na recordings zinaendelea, kurecord collaborations vinaendelea. Nimefanya collab na wasanii wa Kenya, Morocco, South Africa, Nigeria, lakini vitu vyote vimewekwa kwenye on hold kwa sababu ya mazungumzo makubwa ambayo yanaendelea na record label ambayo iko US. Kwa hiyo sasa sasa hivi siwezi kuahidi project mpya sasa hivi kwa sababu mpaka mazungumzo yatakapoisha. Je, na release under the label ama na release independently au mazungumzo yatakuwa hayajaenda sawa, yameenda sawa na vitu vya namna hiyo.
Okay, sawa. Ben, sisi tunakushukuru kwa time yako.
Yeah.
Nashukuru kwa time yako.
Shukrani, asante.
Bongo Trendy TV.